Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Namba 6 hii, namba 6. Namba 6 ya Yanga inatajwa sana.
Hii kuzungumza maana yake people wako na hamu ya kutaka kujua ni nani. Na sisi ukiangalia tulianza vizuri, tulianza na mabeki, tukaja midfielders, tumetambulisha winga. Kwa maana yake haturudi nyuma tena ujue. Hatukutambulisha tu kama tupo kimkakati shaka. Tumeanza pap, Kibabage akaja Gift, akaja Jonas Mkude. Tukaenda Maxi, kaja Ayo. Sasa Maxi na Yao, nikwambie kitu kimoja kuhusu Max. Ndege ambayo itakiwa aje nayo Yao alipata mabadiliko ya ticket. Maxi akawa ameshafika Tanzania. Kocha anataka Maxi aende wapi? Hapa Victoria kuna ulinzi mkubwa sasa hivi shehe. Kuna watu wa train pale nyinyi muone. Kocha anataka player awe mazoezini. Nyinyi mnamletea habari kwamba tumkeep huyu, tusubiri fulani aje atambulishwe. Kwa hiyo ile ikawa ngumu kwa sababu tayari Max yupo na kocha akasema nataka nimuone mazoezini na nini, kwa hiyo ikabidi tumtambulishe Max alafu tukamrudia Yao. Kwa hiyo kutoka pale sasa hivi tunakwenda mbele. Tunakwenda kuongeza attacking midfielders, tutakuja kuwaona, tutakuja kuona strikers, tutakuja kuona mawinga. Mwisho namba 6 bado wachezaji kama wanne hivi tutawatambulisha. Ndani yake hapo wako local players na wako wachezaji wa kimataifa.
Sawa, wachezaji takriban 6 kutambulishwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia jezi namba 6 inayotajwa sana sio beki, atakuwa ni attacking midfield ambaye ndo anakuja kuvaa jezi namba 9. Wanasema mingi sana, kuna mwingine anaitwa Makundela wa Orlando Pirates, ni mchezaji kweli kweli na yeye anatajwa, lakini wako wengi, kuna Zangran yule naye anatajwa, lakini ni hatari sana. Twende kwenye wachezaji 6 hao. Yanga bado inahitaji wachezaji wengi kiasi hicho, Eliakim.
Kutokana na aina ya mashindano na wingi wa mashindano yaliyopo mbele yao na kutokana na aina ya wachezaji waliopewa thank you kwenye klabu, wana kila sababu ya kuhitaji kuongeza nguvu kwenye baadhi ya maeneo, kwa sababu kwenye baadhi ya maeneo ambayo tunaona bado yanakuwa yanahitaji watu mbadala. Kwa mfano kama kiungo namba 6, tumeshuhudia kuna baadhi ya mechi anapokosekana Aucho tunakuwa tunakosa mbadala kiungo mkabaji pale chini juu ya namba 4 na namba 5, tunakuwa tunakosa watu kama hao. Kwa hiyo kutokana na mashindano yalivyo mengi, bado kuna kila sababu ya kuhitaji wachezaji. Sio international tu, hata local player kama alivyosema msemaji kwamba kuna kila haja ya kuhitaji wachezaji ambao waje wapate uzoefu, sio kwamba hata kwa michezo ya hivi karibuni, lakini wanaweza wakapata uzoefu, tukaweza kupata hata kikosi kinatoka kinacheza kikosi kingine. Kwa mfano tumeona kuna mashindano kama ya Mapinduzi. Mapinduzi kuna wakati timu inahitaji kufanya hata cycle ya wachezaji wote waliomo uwanjani, tuingize wengine kusudi waweze kufight kwenye ligi fupi ile ya Mapinduzi. Kwa hiyo kuhitajika kwa bado kama timu kama Yanga ikiwa bado ina uhitaji wa wachezaji kama waliowasema, kwa hiyo sio ni tatizo kwa kutokana na mashindano walionayo, kwa sababu ni mashindano mengi sana.
Sawa. Sawa. Tumeshamaliza hiyo.